Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji, tumshukuruni Allah azza wa jal na tumtakie rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tupo katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, na bila shaka kama alivyosema Allah azza wa jal, ayyaman ma'dudat, ni masiku machache yenye kuhesabika. Kufumba na kufumbua, Ramadhani hiyo inatuaga. Sasa katika hizi au katika huu muda ambao uliobakia, hebu basi tuutumie katika mambo yenye kumridhisha Allah azza wa jal. Lakini pia vile vile katika kumi hili la mwisho tujitahidini katika kuitafuta Lailatul Qadr. Tumeelezana alama mbalimbali katika vipindi vilivyopita, dua za kuomba na ibada za kufanya. Kuna watu bila shaka watakuwa na nyudhuru zao, kina mama au kina dada wana nyudhuru zao ambapo hawaruhusiwi kusali wala kusoma Qur'ani na mambo mengineyo. Hawa vipi? Nini watachokifanya? Watachokifanya ni kumdhukuru sana Allah azza wa jalla, kwa sababu ibada sio kusali tu na kusoma Qur'an. Ibada ni mambo yote anayoyapenda Allah azza wa jalla na kuyaridhia. Ukileta dhikri kwa wingi, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni, ukisoma dua hizo, ukileta istighfar na adhkari mbalimbali, ukimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illa Allah, Allahu akbar, basi bila shaka hutokosa fadhila za Lailatul Qadr. Na Allah azza wa jalla kwa rehma zake na fadhila zake atakupa malipo kamili kabisa kama wale ambao waliosimama kusali na wale ambao waliosoma Qur'ani na wakafanya ibadati nyinginezo, kwa sababu Allah azza wa jalla akikupa udhuru mja wake, basi ukawa hujaweza kufanya zile ibada, unalipwa malipo kamili, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha marida al-abdu au safara kutiba lahu ma kana ya'malu muqiman sahiha, atapoumwa mja au ataposafiri, basi ataandikiwa thawabu zake kama vile alivyokuwa akiyafanya yale matendo wakati yupo mjini kwake na yuko mzima kabisa. Kwa hiyo maradhi au safari ni katika nyudhuru. Inawezekana mtu yale aliyokuwa akiweza kuyafanya katika wakati ambapo hayuko safarini au yuko mzima asiweze kuyafanya wakati yuko safarini au mgonjwa. Kwa hiyo akiwa amezuilika na nyudhuru kama hizo, basi tayari hapo inakuwa ameshaweza kuzipata zile fadhila za Lailatul au za ile ibada ambayo aliyoikosa. Kwa hiyo na huyu dada au mama ambaye yupo katika siku zake hakuweza kufanya ibada hizi, basi naye ataandikiwa matendo kama yale aliyokuwa akiyafanya wakati yuko mzima na wakati hana udhuru huu. Kwa hiyo tutumie vizuri. Cha msingi tu ni kwamba tuweze kudumu na ibada. Ukiwa unadumu na ibada, basi utaandikiwa ibada zako wakati wa udhuru. Lakini ukiwa hukudumu na ibada, basi wakati wa udhuru yale malipo yanakuwa hayaendelei. Kwa hiyo tutumie fursa hii, hata kama una udhuru wewe endelea kufanya ibada, na hata kama utawaandalia wale ambao hawana udhuru, kama kina dada, kina mama ambao wanawaandalia watu pengine iftari, daku na kadhalika na mambo mengineo, basi na wewe unapata ujira wa yale yote ambayo wanayoyafanya, kwa sababu pengine bila ya kula wao wasingeweza kufanya ibada zile. Kwa hiyo na wewe unapata ibada, unapata kushiriki katika ibadati zile kwa njia kama hizo. Lakini pia vile vile ni hasara kubwa kwa yule ambaye usiku huu au kumi hili litapita bure bure bila ya kuweza kuidiriki Lailatul Qadr. Ni hasara kubwa. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyojiwa na Jibril, Akamwambia sema amin, amin, amin. Akasema amin. Miongoni mwa dua alizoziomba Jibril akaitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam amin, ni kwamba amepata hasara kubwa yule ambaye Ramadhani imemkutia hali ya kuwa hakusamehewa dhambi zake, kwa sababu fursa za kusamehewa dhambi ziko nyingi, ikiwemo kuidiriki Lailatul Qadr, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, ataisimama katika usiku wa Lailatul Qadr kwa imani na kutaraji malipo, basi atasamehewa dhambi zake zilizotangulia na kupita. Kwa hiyo ikiwa mtu amekosa fursa ya kusamehewa dhambi zake, amekosa kuhuisha usiku hata kwa tarawehe, ikawa yeye ni isha tu akalala mpaka alfajiri au mpaka daku, basi hii ni hasara kubwa. Inakuwa hatujaishukuru neema ya Allah aliyotujalia, tunakuwa kama vile hatukuitaka ile neema na hatujui kama mwakani tutafika au la. Kwa hiyo tutumieni fursa hii tuliokuwa nayo kwa hali yoyote ambayo mtu yuko nayo, ili tuweze kupata radhi zake Allah Azza wa Jal na msamaha wake. Tunamwomba Allah Azza wa Jal atupe taufiki ya kuyatekeleza hayo. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi.